Kujikosoa sio namna ya kujidhalilisha. Ukijikosoa wewe una moyo mzuri sana. Swala la alilolifanya ni la ushujaa kabisa, kujiuzulu baada ya kuona kwamba jambo lililofanyika ikiwa chini yangu, hata kama mimi sikutenda, lakini najiuzulu kwa sababu nafasi ilikuwa ni yangu mimi kama kiongozi. Kwa hiyo hiyo alifanya kitendo cha maana sana. Kwa hiyo kitendo cha kujiuzulu kwa Lowassa ilikuwa ni kitendo cha ushujaa kwa kweli, haikumshusha hadhi yake, ilibaki hadhi yake pale pale. Kwa hiyo tulimuona kama shujaa wa nchi hii ambaye anaweza kafanya kazi yake vizuri, ikiharibika yuko tayari kujikosoa mwenyewe.
Hayati Edward Ngoyai Lowassa alinigusa sana kwa swala la ibada. Ibada sana alitusisitiza, na hata maendeleo tulionao sasa katika ngazi ya kanisa, kiukweli yeye kwa 100% yeye ndo aliyeshiriki kujenga na sisi hostel ya kanisa, kuleta wadau kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutupatia fedha za kujenga kanisa na mengine mengi.
Alikuwa ni kiongozi anayejua kusimamia kile anachotaka kifanyike, na katika hilo alikuwa hana utani. Kwa hiyo tukiamua jambo hili, anataka hili lifanyike, na ndio maana mara nyingi tulikuwa tunapenda kupeana pole. Ukifanya kazi nasema pole kwa kazi nyingi, akasema hapana, tupeane hongera, tupeane hongera kwa sababu tumetimiza kile ambacho tulitamani kifanyike. Haikuwa kazi nyepesi, mimi mwenyewe nilikuwa mgumu sana kulikubali, lakini baadaye nikaona logic ndani yake. Nikasema lakini kweli tunapofanya kazi, hata kama umefanya kazi kwa shida kiasi gani, hatuna budi kupeana hongera kwa kuwa tumefanya uamuzi wa msingi na tumeamua kulitekeleza lile ambalo tulikuwa tumeona tulifanye.